Angazia sasa masuala ya siasa na uongozi, ambapo kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa amewaonya wabunge dhidi ya kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 jinsi ulivyo, akisema kwamba utazidisha mzigo kwa wananchi na kudumaza uchumi hata zaidi kuliko mwaka uliopita. Wamalwa alisema muungano wa Azimio unapinga baadhi ya kodi ambazo zinapendekezwa kwa kuwa zinamkandamiza zaidi mwananchi, haswa wa tabaka la chini.
Hawa wako wanasema kwa Finance Bill 2024 ushuru unaenda 16, unatoka 0% kwa mkate na vitu mnatumia kwa nyumba zenu unaenda 16%. Mwaka jana ilitoka 8%, mafuta ikaenda 16%. Mwaka huu sasa wanaleta kwa vitu mnatumia kwa nyumba zenu from 0% pale Uhuru aliwacha inaenda 16%. So hata kunywa chai na mkate inaenda kuwa sio kitu rahisi kwa familia.